Mtoe hiyo gunia.
Hana nguvu.
Wah, nashtua.
Tunaweza msimamisha.
Fanya hii kazi kwa muda mrefu.
Sasa nataka tu.
Ai, mikono imeganda walai.
Wa. Eh.
Daktari, njoo ushike hii mikono imeganda vibaya.
Sasa hii ni gani?
7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sasa msichana ako sawa.
Whether ameblink. Alright, so ladies and gentlemen, as we promised, we're back like we never left. What do I mean? What do we mean? Jamani mpenzi mtazamaji, kizungu lakini na kimanya, lakini sometimes unajua sipendi kukizungumza sana sababu ndugu yangu hapa ni Mogamba. Na Mogamba akiamua atatogamba.
Nakupiga chenga vibaya. Inakupiga chenga vibaya.
Na kwaje?
Fiti.
Umesikia mambo ambayo yanaendelea? I thought daktari alikuwa ameacha yule mwanadada pale kwa siku mbili tatu hivi, lakini nimesikia akisema kwamba ilikuwa punishment ile ya kumtoa ushetani, yaani ni njia moja ile ya kumzika kisha baadaye azikuliwe, ni kama anaua zile dhambi ama yale maovu ambayo alikuwa amefanya.
Yeah.
So akitolewa pale atakuwa mtu mwingine tofauti sana. So sijui kama tutapata yule mrembo kama yupo hai ama atakuwa amefariki.
Na sasa wajua mimi nakuanga na issue moja na udem.
Mawazo yako ni gani?
Kiburi.
Kiburi. Si kiburi peke yake, inaitwa kiburi bin kiburi.
Kiburi. Kiburi. Pro Max.
Pro Max.
Hatujafika hapo but wacha daktari atuambia venye kutakuwa. Lakini sasa sawa, hii ilikuwa punishment moja.
Naomba
Na I think amewahi mpea si amesema tukuje kuchukua.
moja safi. Uko na kijiko? Daktari anashinda akinisita akisema kwamba kijiko kile ambacho walikuwa wametumika pale ndicho kitatumika kumzikua. Jamani, mambo magumu hayo.
Wa.
Na daktari anasema tena nacho. Na nasikia pia mamake amepigia daktari simu kwa nambari nyingine, maana daktari alikuwa amemblock. Unaelewa? Sababu ya kufanya hivyo ni kutaka kumtesa. Sijui kama amepata hela zake ama inakuwaje, lakini mimi natumai ya kwamba mambo fresh kabisa. Baada ya kumpa hela ama kupata mtoto, mimi nitakuwa very happy. Lakini jambo la muhimu zaidi ni kwamba tupate nani?
Mtoto. Na swali, kama daktari amesema ile kijiko yenye tulitumia kumfukia ndio inapaswa kuwa, na nimekuja na kijiko tofauti, itakuwaje?
Let's go. Hii ni different.
Hii ni different.
Hiyo ni ya kazi. Juu yako kitakuramba.
Wa!
Wewe Mackenzie wewe.
Bora nisipewe punishment bro.
Siseme kitu. Daktari, tuongoze na tuelekeze.
Yeah. So tumefika. Najua kuna watu wamejiuliza mahali hapa.
Ako hai, director yupo hai huyo mtu kweli?
Inakaa ni kama amekufa.
Acha tufike huko tuone.
Yeye isikuwa amekufa, itakuwa police case.
Na sasa
Wewe ndio utakuwa kwa ngori.
haya just sababu sasa mambo na kijiko itakuwa aje ndo.
Hii demu anakaa ni kama amekufa.
Kijiko imekuwa pressure. Zungumza na daktari, atakusikiza, sawa?
Sasa itabidi wa hey, my friend, my friend.
Wa.
Daktari, huyu mtu yupo hai kweli?
Amekufa.
Yupo hai.
Yeah?
Kuja uone anapumua.
Director njoo.
Anapumua.
Wa.
Anapumua kweli?
No, ngarau yenye anasikia, yani ngarau ni njaa. Anapaswa kuwa ubao vibaya sana.
Ai.
Ama mamake alikuwa anamlisha akiwa hapa.
Hiyo jamani, mambo mengine haya hatuyafai kuyafanya, lakini mnatulazimisha nyinyi wale watu ambao muko na shida na daktari mkali.
Wa.
Kama ako hai, mimi nitakuja kumuonyesha hii.
Sasa kama unataka kujua ako hai, angalia hapa.
Anapumua.
Hapo angalia hapa.
Sasa daktari, sijui kuna pahali huenda nimemess.
Umemesa wapi hapa?
Hii spread si yenye tulitumia kumzika nayo.
Hiyo usijali nayo.
PL ameniambia sijui ulikuwa umesema yenye tulimzika nayo ndio inapaswa kutumika.
Na hiyo yenye uliichukua wapi?
Hiyo right now iko station. Hiyo nilipeleka station. Sababu kumbuka ndio bado ilikuwa inatumika na huko. Alafu
Daktari, sasa kama amezirai, umesema yupo hai. Mbona tuangalie? Director, sijui kama unaitazama.
Huyo atuangalie. Hapo huyo.
Huyo haoni.
Na
21 hours underground.
actually hiyo ndio alikuwa nataka. Sasa unajua kama sasa nyinyi mmenikaza kukuja hapa. Na ningekuwa nataka nimwache hata kama ni siku mbili.
Hawezi fariki.
Si najua uzuri iko hapa, hakufunika mpaka kichwa.
2 days, daktari, that is 48 hours.
Lakini story na
Bila chakula labda
hajakula
Mtu kaka mwezi mzima bila kula, siku mbili ndio utakufa.
mwezi mzima.
wa, lakini wewe utakuwa umekonda design ingine.
Yesu mwenyewe alikuwa siku ngapi?
Eh? Lakini Yesu ndiye alitoboa hizo 40.
Lakini alikuwa anakunywa maji bana.
Aligonga hizo 40.
Hakuwa anakunywa maji.
Lakini sasa unajua hatuwezi jifananisha na saa zote.
So kitu iko kama Gideon amesahau ile spoon nyingine, so tutatumia hii tu. Na hebu leta kwanza. So utatumia hii ndio kisu kwanza umtoe mchanga ndio tukaweza kumtengeneza.
So niko na swali before tumtoe hapa.
Mambo kama haya unajua yanafanyika kwa njia ambayo ni miraculous ways, unajua. Kwa njia za kimaajabu ajabu.
So mi niko na swali before tumtoe hapa daktari. Lakini sasa tunajua ile kiburi anakuanga nayo. Madharau, unajua tu venye wanga anatuangalia. Sasa tukimtoa hapa, hiyo kiburi bado itakuwa.
Sasa hii I think hii kiburi yake imeisha.
Huyu yake itaisha kweli?
Hii kiburi imeisha. Na kama leo hii atatoka hapa akiwa na kiburi, kuna dawa ingine
Lakini umesema ya kwamba ukishamtoa hapa atakuwa mtu ambaye amebadilika kabisa.
atakuwa amebadilika.
Atatuelekeza kila kitu,
Juu hapa amekaa.
So unaona
atageukia bwanake atuambie mazuri.
Hii
No.
hii masaa yote amekaa hapa, si unaona sasa hivi sasa amebadilika.
hapa na amekaa sana.
Right? Wacha tumai ya kwamba mambo fresh, mambo mazuri hapa, lakini jambo kama hili mwenzangu usije ukatamani likakufanyikia sababu sisemi kitu.
Okay. Sasa unajua daktari, wewe ndio kusema, ndio utatuambia vile.
So utasongeza ile mawe ndio ukaweza kumtoa mchanga.
Okay.
So I think kitu nyinyi mtasonga kutoka hapa ama mnataka muzie mchanga?
Ngoja Mr. Gideon,
Sije kwa mdomo.
utafanya pole pole zaidi sababu daktari amesema si mtu ambaye amefariki, yupo hai kabisa.
Yupo hai.
Jamani, yupo hai kabisa. Naomba wakati ambapo utakuwa unafanya hivyo uwe very keen, uwe mmakinifu zaidi, tusije tuka cause some terrible harms right here.
Yeah.
Aya.
Haya, so daktari naweza anza sasa. Haya,
Pole pole Mr. Gideon.
Hey.
Gideon.
Bro, pole pole zaidi.
Kama Gideon, ngoja kwanza. Ama tungemtengeneza ajue aone vile anatolewa hapa ndani.
Inaweza kuwa testimony ile ambayo labda inaenda kupea mzazi wake yule mwenye ako na miguu ya ng'ombe sasa hivi tu, sio?
But kitu ingine. Si unajua kuna venye alikuwa amefanyiwa asiongee.
Si daktari yupo hapa.
Hebu mfanyie kwa tu anaona chenye kinaendelea, lakini hiyo kelele yake.
Hii ni kazi yake. Kelele sidhani kama mtu anaweza toka hapa na kwenda kelele.
Naweza muwekelea hii, naweza
Atakuwa amesoma adabu.
Hapana, atatoka hapa bila kelele.
muwekelea hii spread hiyo.
Bila kabisa. Anatuelekeza kwa kila kitu.
Sasa unajua binadamu ni binadamu. Lakini hapa mimi najua atatoka hapa bila kelele.
Sawa, tufanye hivyo basi.
Na kila kitu mnataka atawaelekeza.
Alright, tunaaminia kazi yako daktari. Director, nataka ufocus na daktari na huyo mwanadada vile mambo yanafanyika kwa njia moja ama nyingine.
Sawa. Sijui leo nitakupatia kazi.
Ipi hiyo daktari?
Nataka unihesabie mpaka mara 12. Utaweza?
Mara ngapi?
12.
Mara 12. Haina shida, mi kama umenipa kazi siwezi kataa kabisa.
Nataka nikizunguza hii mkono yangu, wewe nihesabie mpaka mara 12.
Okay. 1.
1 bado sijaanza. Haya. Nataka tuanze. Ikifika mara 12 atakuwa sawa, atakuwa anaona na kila kitu itaenda sambamba. Haya, tuanze.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Imeenda sana papa.
Nilikuwa nifike na mara ngapi?
12.
Nimefika 9 ama nimeenda kwa haraka kidogo, sio? Nitaenda pole pole basi.
Unaanza yes.
Oh my lord. Naanza from 0. All right.
Haya.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Sasa msichana ako sawa.
Whether ameblink.
Unaona hata sasa anaona.
Kwani amezirai? Hana nguvu.
Ako sawa. Ndio naona. Ako sawa.
Maze, ile mosquito iko kwa hii forest bro.
Nimekupata moja safi. Hey, yeah.
Haya, sasa Gideon tutamtoa pole pole.
Gidi, uko keen mazi.
Sawa sawa.
Pole tu.
Miguu chunge zaidi. Ungetoa hiyo design vile umetoa hivyo ndo avurutwe, si ndio?
Lakini sasa unajua shida iko wapi? Saa hii kujua pahali miguu iko, mikono iko.
Anzia hapa, anzia hapa. Hapa. Hiyo ndo hii somewhere. Enda kwa shoulders. Si slide.
Pole pole Gideon, usimuumize.
Daktari bado anamhurumia bwana. Ni mwanadamu lakini ako na upumbavu kidogo.
Hiyo mimi mtu akufanyia kwa sababu. Nayo ikifika mahali hakuna huruma, hiyo nao tunafunga huruma tunaiweka nje.
Kitu kilikuwa kauka, si ndio?
Hey, ngumu vibaya.
Unajua kulinyesha.
Mlimzika mpaka na gloves akavaa.
Sasa ni saa moja nakuja kulemea mtu. Mwenye amekuwa akikuwa na madharau vibaya sana.
Kierere yake ni sasa ataacha.
Gideon, si hapa imefika, mnaweza jaribu kumfuta.
Hiyo place amekaa.
Eh?
Kiherehere yake itaisha.
Wacha tuchimbe chimbe.
Na kwani akaongei? Daktari akaongei?
Nashindwa.
Yeah, alizikwa akiwa bubu. So nimemtengeneza kwanza aangalie.
Ndio mkono. Ndio mkono Mr. Gideon.
Juu ataanza kuongea vitu mingi hapa.
Hebu tafuta mkono ingine. Hai, mikono imeganda walai.
Wa? Eh. Hey.
Daktari njoo ushike, hii mikono imeganda vibaya.
Sasa hii ni gani? Wow. Pole.
Gideon, kuja hii side pole pole hapa. Kuja hapa mbele.
Chunga mkono.
Hii ni
Ui. Eh.
Umeona mkono? Eh, Gidi umefanya hii kazi kwa muda mrefu.
Wa? Eh.
Sasa nataka tumfute.
Hebu kidogo.
akiwa hivyo
Ndiposa aweze kuamini, labda ajielewi. Acha ni dirisha niwekee hapa. Wah.
utanimilikia nione.
Sasa natumai anaweza vurutwa, sio? Daktari, simvurute. Miguu angalia sana.
Gideon.
Hii ni miguu hapa.
Weka kijiko hivyo tu, shika hiyo mkono mwingine chini, shika hapo tumfute. Pole pole.
Maiti mtu.
Eh.
Huyu ni mtu.
Eh.
Sasa ako sawa.
Hebu kidogo tu. Maiti mtu.
Daktari, huyu atatembea kweli?
Akitoka hapa atatembea, nikimtengeneza akiwa sawa atatembea. So, ana ile hapa tumsongeshe hivi.
Wa?
Jaribu kumpanguza mchanga tena.
Eh. Hata hana nguvu.
Na umtoe hiyo gunia.
Hana nguvu.
Wah. Nashtua.
Tunaweza msimamisha?
Lazima mtengeneze akiwa kusimama.
Nitasaidiwa na nani?
So,
Hapo unaweza mtengeneza akiwa hivyo.
acha akuwe hivi. Na Mr. President, nataka nikiendeleza kazi ingine, nataka mnisimie kamera.
Daktari, si mafans wangu watakuwa
Kuna mambo ambayo nataka kuifanya hapa, so sitaki ionekane.
We, guys, I'm so sorry. I thought everything will be aired live on camera, but daktari amesema mimi ni nani nikatae kusikia amri yake. Until next time, the next video, maybe tutazungumza pale kwa sehemu nyingine ya kuwaletea mambo ambayo yalikuwa yamefanyika, kisha baadaye tujue mambo yana kwa jamani. Keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers. Alafu atakuwa fresh tena zaidi. Until next time, next video. Bye bye.